Leo wacheni tuseme ni golden opportunity. Nikikumbuka zamani ule mtu alikuwa anatupigia simu ni Rais Moi. Alikuwa anajua chief wa location yote, anajua mzee wa kijiji. Leo ni Mwenyezi Mungu kwa rais wetu. Na Mungu akuonekane. Na utaendelea hivyo na timu yako. Chief na wazee wako hapa. Ndio mambo, ndio serikali. Nakumbuka wakati Rais Mwai Kibaki, wabunge wengine wakaenda pale Naivasha. Wakaenda wakasema provincial administration itolewe. Rais marehemu na alale pale hapo Mwai Kibaki akasema hakuna serikali ikiweza enda bila chiefs and na wazee wa kijiji. Na ni kweli rais kusema niko na jambo. Although huyo ni secretary wangu, tulikuwa tunasema atoe habari, ujumbe huyo, hakukuwa kuna shida. Lakini leo rais, sisi tuko nyuma yako na tunafuata manifesto ya Kenya Kwanza. Hakuna kitu ingine, wazee wale wako hapa na machifu wale wako hapa. Wewe uko na kasuba ingine, shauri yako. Sisi tuko hapo na tuko nyuma yako rais, na timu yako iko hapa. Na tushatoka mbali na nyinyi, mimi najua kule tutashoka na nyinyi. Na PS Bwana Kindiki, asantini kwa kutufikiria tupatane na rais leo. Na mimi najua kwa sababu tuko wengi hapa. Kitu kimoja itajengwa pale, nitauliza rais na ofisi yako Bwana Kindiki na PS. Hata sisi tutafutiwe task force ya kuangalia mambo ya machifu. Kwa sababu wale wengine wote wanaambiwa hivi, sisi tunalalia pale. Na mzee rais ni mzee pia. Asanti sana kwa sababu hawa wazee wa kijiji wako hapa leo. Na mshahara wa chifu najua ni ndogo. Kabla aende nyumbani anakuambia chifu namna gani uko na kamshahara. Jameni, tuseme ukweli, hakuna opportunity nyingine iko hapa. There is no other opportunity ingine tunaona hii leo ni mambo ingine Kenya mzima, hata machifu wale wengine wanasema sasa tuko sawa. Na Nairobi ndio kusema sisi tuko nyuma yako kweli kweli. Mungu abariki, asanteni sana.